Mtazamaji wa TV yako pendwa ambao unaendelea kutufuatia sasa hivi, ni kusalimu hali gani na matumaini yangu mzima wa afya. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea exclusive interview ambayo tuko na binti CCM. Kwa nini binti CCM na ni nani? Na leo ni kipi ambacho tunataka kukizungumza kwa siku ya leo? Tuko naye hapa. Habari ya kwako?
Salama salama, habari yako?
Mzima?
Sijambo.
Uhai upo?
Kabisa kabisa.
Hongera, naona unapendeza hisi.
Asante, asante.
Ni binti CCM ndio unasababisha upendeze, sio hivyo?
Yes.
Kwa watu ambao wanakutazama kwa muda huu hapa, wangetamani kufahamu jina lako ni nani?
Mi naitwa Janet Anthony Mtiba. Ni binti, lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya niwepo mahali hapa leo ni binti CCM, ni leader binti CCM mkoa wa Mara, lakini tuna project yetu ya tunasimama na mama, binti endelee kubaki shuleni. Hivyo tunaanza katika shule mbalimbali, lakini tukasema tuanze na wilaya ya Tarime. Na mimi kwa sababu ni mzao wa Tarime, basi nikasema why not nitaanzia nyumbani. Kwa hiyo nikaanzia nyumbani katika wilaya yangu ya Tarime.
So wewe ni mzaliwa wa Tarime. Ni umetokea mtaa gani hapa Tarime au umezaliwa sehemu gani Tarime?
Mimi niko pale Nkende. Nkende.
Nkende shule ya msingi? Kweli?
Yeah.
Okay.
Mtiba.
Kwa Mzee Mtiba. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Mzee Mtiba?
Yes.
Okay, nice. Mzee amefanya vingi na wewe tunategemea kufanya vitu vingi sana.
Kabisa kabisa.
Sawa, nataka nifahamu historia yako kidogo. Wewe ni nani kwa mtu ambaye hakufahamu? Tukisema binti Mtiba, unamjengea mtu kitu gani? Ni nani? Umepita wapi mpaka leo tuko hapa?
Kwanza kabisa kitu ambacho nataka watu wafahamu, mimi ni binti wa Tanzania, lakini ni mama. Ni mkurugenzi wa Janet Perfection Group Limited. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa nafaka. Tunazalisha nafaka, tunachakata unga wa lishe, lakini pia unga wa ugali ambayo makao makuu yake yako Dar es Salaam. Kwa hiyo na pia products zinapatikana pia katika supermarket ya Tarime and Bakery Supermarket. Products zetu pale zinapatikana zote kwa ambao wanahitaji wanaweza kufika mahali pale. Lakini Janet Anthony Mtiba ni binti ambaye ni binti CCM, ni binti ambaye anakipenda Chama cha Mapinduzi kinginja nginja. Kwa hiyo ndio maana kwenye hii project ya binti CCM imekuwa iko mitaani huko, iko kwenye mikoa mingine, lakini mkoa wa Mara kulikuwa hamna binti CCM. Basi wale walioianzisha binti CCM kwa madhumuni ya dhati kabisa ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kusupport mambo ambayo yanafanyika Chama cha Mapinduzi, basi mimi nikapata bahati ya kuwa kiongozi wa binti CCM mkoa wa Mara. Kwa sasa nilipopata nafasi hiyo nikasema why not nisianzie nyumbani. Ndio maana nimeanzia Tarime. Tuna project yetu nzuri kabisa ambayo tumeiandaa inafanyika tarehe 15 kwa ajili ya kuendelea kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi yanafanyika tunayaona. Tunaona mambo mengi ambayo anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Zaidi amekuwa akiwatetea wanawake. Zaidi amekuwa mabinti mashuleni, tunaona jinsi gani ambavyo ameongeza madarasa, ambapo namna gani amekuwa akifanya mambo makubwa shuleni. Kwa na sisi tukasema kwani tusimsupport? Tumekuja na project ya nasimama na mama, binti aendelee kubaki shuleni hata anapokuwa katika siku zake za hedhi. Hivyo tutakuwa na hii project ambayo itakuwa tarehe 15 katika shule ya sekondari Nkende, lakini pia shule ya sekondari Magena.
Sawa, mimi nafikiri tutaizungumzia hiyo binti CCM kwa ukubwa zaidi ya simama pia na mama. Nataka nifahamu wewe elimu yako umeipatia wapi?
Yeah. Kwanza kabisa mimi nimesoma Sabasaba primary hapo. Nimesoma Sabasaba nikapata bahati ya kwenda Tabora Girls, Tabora Girls pale, baadaye nikafanikiwa tena kukaa pale pale 5 na 6 nimesoma pale, lakini baadaye nikaenda UDSM. Yeah, kwa hiyo I have a bachelor degree of science in education. Yeah, biology chemistry.
So kwa sasa hivi shughuli kubwa ambayo unaifanya kupitia elimu yako ni ipi?
Mimi ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Yes, lakini ni
Okay, hongera sana. Kipindi uko primary, sekondari pia changamoto ambazo ulikuwa unazipitia either mbali na Simama na Mama ndio zimekufanya pia uanzishe hii program kwa huku Tarime ya Binti CCM Simama na Mama?
Kwanza kabisa kitu ambacho kimesababisha mimi nifanye hii hapa, naona jinsi gani mimi mwenyewe, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nimekuwa nikipita sana kwenye mashule mengi, naona changamoto ambazo tunakutana, especially shule za vijijini. Bado watu hawana elimu ya hedhi salama. Bado watu hawaelewi namna gani wanaweza kujistiri. Kuna watu kabisa, kuna story moja nimesikia juzi, mtu anakuambia anatumia mavi ya ng'ombe, yani mavi ya ng'ombe yale wanayakausha, afu yule binti anachukua anaweka ndani ili kusudi asichafue nguo zake. Inasikitisha kwa kweli. Lakini sio hivyo tu, bado kuna watu wanatumia vitambaa kujistiri, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo tukaona tuje na hii project ambayo itamsaidia mtoto wa kike. Kuna watu wakiwa katika siku zao za hedhi hawawezi kwenda shuleni.
Unaona, eh? Wanabaki nyumbani. Lakini tunapokuwa tunafanya hivi tunahamasisha na wengine pia waweze kufanya. Unavyoenda shuleni kugawa zile taulo za kike ukampatia tatu au nne, zitamsaidia ndani ya miezi 4 au 3. It means kwamba lakini pia hatutoi tu pads, tunatoa pia na dawa. Kuna maumivu ambayo binti anayapata mpaka siku zake za hedhi. Basi hizi dawa wazikute zipo shuleni. Ina maana lakini pia tutagawa pia na dustbins. Ina maana akiwa shuleni pia asipate shida kwenda kutupa chooni. Tutakuwa kuna dustbin pale, watakuwa wanatupa mle, lakini pia watakuwa wanaenda baadaye watakuwa wanazichoma. Kwa hiyo tukaona hii hapa ni nzuri pia, tukija nayo tukawasaidia watoto wetu. Maana tumeanza shule ambazo ziko kule Nkende nyumbani kabisa. Na baadaye tutahamia kule Tarime vijijini.
Nimeona umeanza na nyumbani, ni kitu kizuri. Mbali na hivyo vitu ambavyo mmeviwaza, kuna kitu kingine ambacho kilikusukuma mpaka kuja na hiyo idea ya Binti CCM Simama na Mama kwa ajili ya kutoa hizo pedi, dawa? Kipo kingine ambacho kilikusukuma zaidi?
Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma zaidi na zaidi ni lengo kubwa ni kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ndio kubwa zaidi ambalo limenisukuma. Tunamuunga mkono mama vile ambavyo anavifanya, basi na sisi tumuunge mkono kuhakikisha tunayafanya mambo mengine, tukafanya sisi huku kwa niaba yake. Mama hawezi kufika huku, lakini kupitia sisi wananchi wake basi tunaweza kuyafanya mambo mazuri na ikaonekana kwamba mambo yanaenda kama anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yes.
Na tuzungumzie sasa project unaianzia nyumbani, ambapo tuzungumzia ulikozaliwa. Tuzungumzia Nkende ni shule ambayo kwenu jirani. Anza na nyumbani kwanza, and then pia una move unaenda Magena Sekondari ambayo ni shule mpya kabisa ambayo wanafunzi wake wengi ni wa vijijini, na sio vijijini tu, ni shule ambayo imefunguliwa ni mpya, ilikuwa ni mwaka jana na inaendelea kufanya vizuri. Natamani ni kufahamu project itaishia hapo, na kama haishii hapo tutegemee tukuone kwenye mashule gani, lakini pia kama shule pia zitakuhitaji zifanyeje ziweze kukupata. Si hivyo tu, nataka nimalize kwa kusema kwamba umejikamilisha kwamba tukienda kule tutafanya huo mchakato kwa namna gani?
Kwanza kabisa mimi nishukuru kwa sababu watu wengi wamelipokea vizuri, watu wengi wametusupport na hili jambo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, ndugu yetu sana, dada yetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Gati Chomete. Ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo unaona watu wamelipokea, ni kuja na idea lakini watu wakalipokea wakasema yes, umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu watu wengine wameniunga mkono, sitegemei kama itaishia tu hapa. Lengo langu ni kwamba hiyo muendeleo katika shule zote za mkoa wa Mara tuwafikie, especially zile za vijijini. Yes.
Na mbali na Gati Chomete, wapo wadau wengine pia ambao wamekushika mkono na pia unaruhusu milango ya wadau kwa ajili ya kushika mikono.
Exactly. Tunawashukuru wote ambao wameendelea mpaka sisi bado wanaendelea kuchangia, kuna wengine wametuahidi mpaka jioni ya leo, lakini pia tunawakaribisha wengi, tunawakaribisha zaidi. Bado siku moja tu kesho, lakini haujachelewa. Kama basi unasikiliza video hii, basi uweze kutuunga mkono, uweze kutusupport, uweze kukamilisha jambo hili. Yes.
Na tukio ni tarehe 15 ambapo ndio siku hiyo pia utaenda shule zote, ndio hivyo eh? Nkende pamoja na Magena. Kwa hiyo utakuwa na uzinduzi kidogo au ile hafla ya kugawa vile ndipo mheshimiwa atakuwepo.
Mheshimiwa atakuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tutaanzia shule ya sekondari Nkende, baadaye tutaenda Magena.
Itakuwa saa ngapi kwa mtu ambaye anahitaji kushuhudia tukio hilo hapo?
Asubuhi, itakuwa saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi tutakuwa Nkende na baadaye saa 6 tutakuwa Magena. Kwa hiyo nafikiri kwamba wanahitaji kuungana na sisi, basi nafikiri nitaje namba ya mawasiliano ili waweze kutupigia, waweze kutupata pia. Namba 0757 03 03 96 0757 03 03 96. Yes.
Wanafunzi ni wengi. Swala ambalo nimekutana nalo sana mitandaoni nilipo post ile pedi, cover yako kuhusiana na swala la ugawaji wa pedi, lakini kwenye exclusive interview hapo umeongeza kwamba utatoa na dawa, si ndio hivyo eh? Kwa ajili ya kupunguza ile maumivu kwa wadada zetu ambao wanapitia hali ile. Natamani kufahamu sasa wote watapata au utazigawa kwa namna gani? Kuna mwanafunzi inawezekana alikuwa mtolo akiona interview hii and then anaweza kufika pale shuleni ili naye aweze kuwepo mojawapo, au utaenda kimadarasa au utaenda kiawamu au itakuwa vipi?
Yaani mpaka muda huu tumesharatibu kila kitu. Mabinti wote ambao tutakutana nao shuleni wote watapata taulo za kike. Lakini sio mabinti wale wa shuleni tu. Mabinti CCM wote ambao tutaambatana nao kwenda kule, wote watahakikisha wanapata taulo za kike. Maana ni mabinti kama mabinti wengine. Yes.
Kwa hiyo kumbe hata wanafunzi na hata watu wa kawaida na hata mtu wa jirani tu, wale madada wa jirani wa kike.
Watapata, yes. Ndio.
Sehemu zote Kwa vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Vizuri vizuri kabisa.
Ah, nashangaa, hongera sana.
Ndio maana tunaendelea kuwaomba wadau waendelee kutuchangia basi walau hata basi mtu kama tuko tuna plani ya kupata mbili wasipate mbili wapate tatu au nne. Yes.
Plani yako kila mtu kwa ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu na watu ambao wamekusapoti, plani yako kila mdada atapata pedi ngapi?
Atapata mbili mbili. Yes. Kama tukifanikiwa basi kupata zaidi tutawaongeza.
Lakini kuna watu wakubwa ambao wanatutazama sasa hivi. Unawezekana neno lako moja linaweza likainua simu moja kwa ajili ya kupigia wewe ili wakuunge mkono. Si hata unapokea box moja mbili yote. Unaweza kuambia chochote sasa hivi. Wakubwa hapo wanakuangalia. Na hata watu wenye biashara zao ambao unaweza kaenda pia ukawatangaza pale. Kuna watu wanauza pia pedium mjini pia wakakuunga mkono ili kuonyesha kwamba nao wanakuunga mkono katika hili swala.
Kwanza kabisa mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi niwaombe sasa, nitumie nafasi hii kuwaomba wote ambao wanasikiliza. Jamani, bado tunahitaji wa pads nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba wote ambao wanataka kutusupport, mtusupport. Hatupokei pesa tu. Tunapokea pia hata kama ni moja, ni kubwa kwa sana kwetu. Wewe tupigie simu, tutakuja kuichukua. Kwa hiyo tunaomba sana sana sana, jitolee wewe. Kama huwezi kutoa pesa basi tunaomba utununulie hizo pads afu tupigie tu simu moja. Sisi chap kwa haraka tutakuwa tuko hapo kwa ajili ya kuja kuzichukua. Au hizo dustbins pia it's okay.
Okay.
Yes.
Hizo dustbin kwa sababu ya shule zile.
Yes.
Ambazo zitasaidia
Kwa ajili ya kuweka sasa hizo taka. Yes.
Sawa, sasa nafikiri watu watakuwa wamekuelewa, lakini mwishoni pia tutawapa namba. Nataka nifahamu kidogo historia yako mpaka kuweza kuingia CCM na ukakiamini chama cha CCM na ukamwamini Mama Samia na mpaka leo upo na project ya Binti CCM na ukapata baraka zote za kuendesha programu. Sio kitu kidogo, watu wanajaribu. Nataka kufahamu historia yako kidogo.
Kwanza kabisa kitu ambacho watu wengi hawafahamu, mimi ni miongoni mwa chipukizi wa CCM waliokuwa wa mwanzo kabisa katika wilaya ya Tarime. Mimi ni miongoni mwa chipukizi wa CCM wa mwanzo kabisa kipindi kile yuko ndugu yetu namba 3. Mimi miongoni kabisa wa chipukizi wa kwanza.